Wajibu wetu sisi kwake yeye. Pia tujitahidi kujiweka mbali na kila lile ambalo linamchukiza Allah na kumghadhibisha. Pia hili ni jambo lililo la wajibu kwetu sisi kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafanikio hakika ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuhakikisha tunajilazimisha tukiishi katika maisha haya ya dunia hali ya kuwa tukitenda yale yote ambayo Allah ametuamrisha na kujiweka mbali na yote aliyotukataza. Muda wote tunapoisoma Qur'an, tukazisoma hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunakuta kuna bishara iliyo njema, hususani kwa wema waliopita kabla yetu. Haikuwa kuahidiwa kwao pepo kwamba ilikuwa matendo yao ni rahisi rahisi, bali ilifikia wao kuahidiwa pepo ni kwa sababu walizifunga nafsi zao, wakajiweka kando na matamanio ya nafsi, wakafuata yale ambayo anayapenda Allah na anayaridhia, ndio ikawa sababu Allah pia naye akawaridhia wao. Hili pia linawezekana kwetu sisi. Allah aweza turidhia katika maisha haya ya dunia tulionayo hata baada ya kufa kwetu, lakini ili tufikie hali hiyo ni lazima tujilazimishe kutenda yale yote ambayo Allah ameamrisha kwetu na kujiweka mbali na yale aliyotukataza. Ndugu zangu, mimi ni mtangulizi wa muhadhara wa Sheikh Nuruddin Kishki, na utangulizi wangu ninatangulia nikiwa mbele yenu na kukuombeni kwa takriban dakika 20 tuweni pamoja katika kusikiliza hadithi miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ninayotaka ileta mbele yenu ni hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, sahaba miongoni mwa masahaba watukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Abdurrahman ibn Sakhrin ad-Dawsi al-Yamani. Ni sahaba kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alisilimu akaishi miaka mitatu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini wakati Mtume anakufa ndani ya miaka mitatu hiyo ana zaidi ya hadithi 5,000 katika kifua chake alizozihifadhi kutoka katika kinywa kitukufu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyu anatuambia siku moja, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, akisema. Nini? Abu Huraira alimsikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akisema. Alimsikia Mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, akisema haya yafuatayo. Mtume anasema, kullu ummati sayadkhuluna aljannata illa man aba. Anasema watu wote katika umma wangu wataruzukiwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya wataingia ndani ya pepo isipokuwa hatoingia peponi yule ambaye atakataa. Masahaba wakasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman yaaba ya Rasulallah, na ni nani basi ewe Mtume wa Allah ambaye aweza ikataa neema ya pepo, mazuri ya pepo, Akakataa ingia peponi, akachagua njia nyingine ya kutoingia peponi. Ni nani mtu huyo, ewe Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu masahaba zake akiwaambia, man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba, yeyote atakayenitii mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika mtu huyu ataipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asani faqad aba, na yeyote atakaye niasi mimi, bila shaka mtu huyu amekataa kuingia peponi. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari, kwa maana ya kuwa haina mashaka juu ya usahihi wake. Ndugu zangu katika iman, hadithi hii ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyo wazi kwetu sisi, ni maneno yaliyobeba wito unaotuwajibisha sisi kuishi katika dunia hii tukimtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika katika kumtii yeye ndiyo inapatikana sababu kwetu sisi ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtii Mtume, ndugu zangu katika iman, ni kufuata kwa ukamilifu mwenendo wake, kufuata kwa ukamilifu sunna zake. Na tunaposema sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni tariquhu, ni njia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi ma kana alaihi, njia ambayo alikuwa nayo yeye katika kumwelekea Mola wake. Njia hii imeenea katika mambo. Miongoni mwa mambo hayo ni katika mambo mbalimbali ya kiibada, ni katika mambo mbalimbali ya kitabia, na katika mambo mbalimbali ya kimahusiano baina ya watu. Kwa hivyo sisi ili tuipate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, njia nyepesi na ya mkato kwetu sisi ni kuhakikisha tunafuata kwa ukamilifu sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni jinsi gani Mtume alivyofanya ibada, ni lazima na sisi tusimame hapo. Tunaswali leo walillahi alhamdu, lakini sisi si wa mwanzo kuswali katika umma huu. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kuswali katika umma huu, na yakakaririka masali kutoka kwa masahaba zake wakimuuliza an kaifiyati sala, jinsi ya kuswali. Mtume rakiba almimbara, akapanda katika mimbar akasali mwanzo mwisho, kisha akawageukia masahaba zake akawaambia, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Haya ni mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakati Muislamu anaingia katika kutekeleza mmoja kati ya sala tano ambazo Allah amezifaradhisha kwetu sisi, ni lazima ahakikishe anayajua na anayaelewa mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kuitekeleza sala tano hiyo. Ajue Muislamu swala ina sharti. Ni ngapi sharti za swala? Amezikamilisha vipi sharti za swala kabla hajaingia ndani ya swala? Swala ina nguzo, ni ngapi nguzo za swala? Na ahakikishe ndani ya kuswali kwake anaitekeleza nguzo moja baada ya nyingine kwa ukamilifu vile alivyotekeleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesikika amefundisha swala haiwi swala, ni lazima mtu asome Suratul Fatiha, isomwe Suratul Fatiha vile alivyosoma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Si hivyo, mtu anaposwali anasimama, kisimamo chake kiwe ni kile kisimamo alichosimama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Anarukuu mtu ndani ya sala, anarudi kutoka katika rukuu itidali, anasujudu, anakaa kati ya sijida mbili, ananyenyuka, anaendelea mpaka anamaliza, anakaa tashahudi ya mwisho, tashahudi kubwa. Matendo yote haya ya mswaliji ni lazima yaambatane na vile alivyoswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Simama, rukuu, itidali, sujudu, kaa kati ya sijida mbili, kaa tashahudi al-awwal, kaa tashahudi kubwa, vile alivyokaa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huu ndio ukamilifu wa kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anaelekea mtu kutekeleza ibada ya zaka, aitoe zaka vile alivyotoa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, vile alivyowafundisha masahaba zake kutoa. Anaelekea mtu kutekeleza ibada ya haji, aitekeleze ibada ya haji vile alivyoitekeleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe anawaambia masahaba zake, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi mafunzo, matekelezo ya ibada yenu ya nini? Ya hija. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini anafunga Ramadhani, afunge Ramadhani vile alivyofunga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na aina mbalimbali ya ibada ambazo tunawajibika kuzitenda katika hali ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ziwe na kaifia na jinsi ya vile alivyotekeleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo maana ya hadithi hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukiacha kwenye mambo ya ibada, unakwenda kwenye mambo ya tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu kama tulivyo sisi. Kwa kuwa alikuwa ni mwanadamu, alikuwa na mahitaji ya kibinadamu yale ambayo tunayo sisi. Unaishi leo ukiwa na mke, unaishi leo ukiwa na watoto, unaishi leo ukiwa na ndugu, unaishi leo ukiwa na wazazi, unaishi leo ukiwa na majirani. Ni lazima uhakikishe mahusiano yako na mkeo na mumeo, mahusiano yako na watoto wako, mahusiano yako na majirani zako, mahusiano yako na wazazi wako, mahusiano yako na jamaa zako ni mahusiano yanayofungamana na vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusiana na jamaa zake. Huu ndio ukweli wa kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kitabia. Muislamu hana nafasi, hana ruhusa ya kumdharau, ya kumnyanyapaa Muislamu mwenzake. Na hivi ndivyo ilivyokuwa tabia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kana yujalisu alfuqara, Mtume alikuwa anakaa na mafakiri, wa yujalisu almasakin, na anakaa na maskini, na anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ewe Mola, ninakuomba mimi ahini miskinan, naomba uniishilize katika dunia hii nikiwa maskini, wahshurni fi zumaratil masakin, na unifufue pamoja na maskini yaumul qiyama. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume, ndugu zangu katika iman, miongoni mwa tabia bora alizokuwa nazo, tabia njema alizokuwa nazo, hakumbagua mtu. Alimpa thamani mtu kwa vile anavyostahiki. Mdogo thamani yake kwa udogo, mkubwa kwa thamani yake kwa ukubwa. Masikini tajiri hawakuwa na tofauti kwake yeye, na pengine masikini mafakiri walipata nafasi zaidi kwake kuliko hata matajiri. Na ndio maana unaona mpaka mwenyewe katika maisha yake anatamani, anamuomba Allah amuishilize katika dunia akiwa ni maskini, na yaumul qiyama amfufue pamoja na maskini. Miongoni mwa mambo yanayosababisha kutopendana Waislamu leo hii, kuzalisha magomvi kwa Waislamu leo hii, ni Waislamu kutothaminiana, Waislamu kutopeana ile hadhi, nafasi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kila mmoja anajiona ni bora kwa mwenzake, kila mmoja anajiona yeye ndiyo yeye. Imefikia leo maamuma hamheshimu imam, imam hamheshimu maamuma, asiye na elimu hamheshimu mwenye elimu, na mwenye elimu hamheshimu asiye na elimu. Haya ni maisha ambayo tunaishi nayo leo, ni maisha ambayo yamebeba tabia ambazo hakuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na watu hawa kina Abu Huraira, Leo unaona kina Abu Huraira wamepata nafasi ya kuhifadhi hadithi nyingi kutoka katika kinywa cha Mtume wakati wameishi muda mchache na Mtume. Ni kwa sababu ya mapenzi aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake hawa. Na ninyi mnajua, mnatambua Abu Huraira alikuwa na nafasi gani katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana min ahli sufa, alikuwa ni katika masahaba wale ambao hawana makazi, wamewekewa chumba chao pembeni nyuma ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoishi Nabii Aisha radhiallahu anha. Hana kitu, ni maskini lofa kabisa, hana chochote kile. Lakini Mtume hakuangalia umaskini wa Abu Huraira. Ni kwa sababu hii Abu Huraira akampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa pamoja naye, ikawa sababu ya Abu Huraira kuhifadhi kila ambacho Mtume anakisema. Leo hii sisi tunastafidi kwa hadithi za Mtume kupitia upokezi wa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia njema na bora alizokuwa nazo ambazo leo wengi katika Waislamu hatuna. Hakuwa na tabia ya uteti jamaa, hakuwa na tabia ya usengenyi jamaa, na alikuwa akizuilia masahaba zake, alikuwa akiwakatalia masahaba zake wanapomletea habari za wengine anakataa, anasema sitaki nikaondoka katika dunia hii hali ya kuwa kifua changu kina mambo ya watu. Leo katika jamii yetu utesi umeenea, usengenyi umeenea. Haya mambo ya kutetana na kusengenyana yanapelekea tubughudhiane, kubughudha inayopelekea kuondosha upendo, upendo ukiondoka magomvi yanazalika. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kila, yani nyote ninyi mtaingia peponi ila atakayekataa. Masahaba wanamuuliza ni nani atakayekataa ewe Mtume wa Allah? Anasema yule atakayenifuata mimi, atakayenitii mimi ataipata pepo, na atakayekataa kunifuata mimi manake huyo kakataa kuingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'ani akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Muhammad, waambie watu wako, waambie wafuasi wako, kama kweli ninyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni mimi. Mkinifuata mimi mtume, mkatii sunna zangu kwa ukamilifu, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Kwa hivyo kusamehewa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala, kupendwa sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi tunayoyatafuta usiku na mchana. Na ndio maana utaona tunajilazimisha kufunga, tunajilazimisha kuswali, tunaamka pengine muda wa sala za alfajiri wakati miili inatamani kuendelea bakia katika kitanda. Haya yote tunayafanya kwa kuonesha kuwa tunampenda Allah, na ndio maana tunaitikia maamrisho yake. Kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni kumfuata kiukamilifu mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakika kwa kufanya hivi mapenzi ya Allah yatakuwa pamoja na sisi na msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa pamoja nasi. Ni wanadamu sisi tulio viumbe madhaifu, viumbe madhalili, tunakosea kila muda, tunakosea kila dakika, tunakosea kila sekunde, tunakosea kila siku. Ili Allah atusamehe, tumfuateni mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye mwenyewe anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu ninyi mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kiigo chema. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma mtu huyu kwetu sisi, akamleta akaishi katika dunia hii kwa muda wa miaka 63, akatuachia mafundisho ambayo tukiyakamata tukayatenda vile inavyostahiki, hatuwezi kupotea, hatuwezi kuwa na hasara, hatuwezi yumba, hatuwezi khasirika kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujitahidini, tunaishi katika maisha ya dunia haya.
Kushikamana kiukamilifu na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunaamini kwa kufanya hivi ni sababu tosha ya kuweza pata nafasi ya kuingia peponi na kusalimika na moto wa Jahannam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo tumetembea nayo takriban kwa dakika 15 mpaka 20. Nadhani kufikia hapa inatosha. Sasa tumwache Abu Ibrahim aje mbele yenu ili aweze kuendelea na kile ambacho ametuandalia kwa siku ya leo. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.